Mimi friji langu bovu ndugu yangu, siwezi kuweka vitu moyoni kuvumilia. Bwana sikia kama anataka arudishwe.
Nani tena?
Nasikia anataka kurudishwa.
Nani tena wewe? Nimegee wewe, kama atarudi nitapiga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Au anataka kurudi huyu.
Nasikia kama kuna mipango mipango hivi ya kumrudisha.
Haji Sunday Manara au
Ndio nimezipata nikasema mimi friji langu bovu. Mimi nimuulize mzee wa Utopolo, hizi taarifa vipi? Nasikia anataka kurudi.
Mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, Haji Sunday Manara. Eh bwana, si ndio unamzungumzia mwamba? Mimi sitaki kunong'ona.
Ndio huyo, ndio huyo.
Unajua mimi rais wa hehe wote Tanzania wanakuambia mimi ni mwanachama nguli na kadi yangu inafanya kazi barabara. Hivi asiyemtaka Haji Sunday Manara ni nani? Ukimuuliza shabiki yoyote wa Yanga, ukimuuliza bwana Haji Sunday Manara anataka kurejea, atakupigia piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Mimi mwenyewe katika miamba ambao naikubali, yule mwamba mimi nakubali. Miaka buku. Hata watoto wao wa Mudi wenyewe kisa cha kupagalaganyika mpaka sasa hivi kwa sababu Haji Sunday Manara hayupo. Katika moja ya msemaji unaweza kusema afisa habari ni fighter. Eh bwana, Haji Sunday Manara. Yule mwamba kwanza hana haja ya kuzunguka sijui na kinini sijui nini sijui na nini na nini. Yule mwamba anaita press, unaita press confidence. Unaita ile press confidence.
Conference.
Nini conference? Yule mwamba yeye hana kuzunguka sijui na lori, sijui kuzunguka sijui na kispika. Yeye anaita press conference. Waandishi wa habari wote wanakusanya sehemu moja. Yule mwamba anamwaga maneno yake, na yule mwamba kama sijui kifungo chake sijui kinaisha lini, haki ya Mungu. Ninamwomba rais wa CAF nani yule TFF, naomba mfungulie mapema. Ili kombe la Golden Leaf ambao unakuja kabisa kesho na Mama Samia hapa. Hapa. Kama yule mwamba ndo angekuwepo leo hii kwenye presi, leo hii ndo anakaribisha wananchi na raia wote, wanyama tunaacha mtaani.
Jana nilipita kwenye peji yake ya Instagram, anakuambia kwamba mtoto wa kiume, mwanaume, sauti inatokea kifuani na sio inatoka kwenye tundu za pua, eti kwenye chochoro za pua.
Na
Nikasema hapa Manara anamtia dongo nani hapa?
Hiyo unajua hiyo lazima mwenye upeo. Unajua ukilisikia huku na kwanza ukalale. Kwanza hilo neno hilo inatakiwa kwanza ukae sehemu wanaita section chambers. Nitakuwa ukakae sehemu kwanza utulie kwanza utafakari. Hilo dongo unaweza kukuta linamlenga mtu ujue. Ila sasa kwa sababu mimi nikiwa rais wa Tanzania nitaenda nyumbani kule nitatulia kwanza sehemu kwanza kwenye kocha au kwenye kitanda kwanza nitaanza kulichunguza kwenye moyo. Unajua Manara kwanza alivyofungiwa mimi mwenyewe niliumia sana moyo. Niliumia sana mambo na bandama. Yule mwamba ni fighter, yule mwamba mashine, yule mwamba ni hatari, yule mwamba anatisha kama upupu. Watoto Mudi wenyewe anajua, na sio watoto wa Mudi, hata sisi wenyewe mashabiki wa Yanga akiwa upande ule kule, sisi tuko tunaumia jamani. Yule mwamba anakwambia maneno yake yenyewe yana ni kejeli tosha. Kwanza yule mwamba anaweza kusema ana nyota. Yaani akiongea jambo, neno la kwanza la pili mwenyewe kama ulikuwa nyumbani unaitika. Na ndio maana watoto wa Mudi baada ya kuondoka Haji Sunday Manara, ile timu ikabomoka. Kwanza yule mwamba mdomoni amejaliwa. Tena ukiondoa mdomoni hata mifukoni kwenyewe kajaliwa, yuko vizuri kiujumla. Na ndio maana rais nani Marekani kule rais anapotaka kuteuliwa huwaga anaangalia kwanza akaunti yake inasomaje. Sijui unaelewana sijui. Sasa yule mwamba ukiondoa tu hata kulipwa na posho labda na vilabu, yule mwamba yeye peke yake anajiweza.
Kwa hiyo ni msemaji ambaye mwenyewe yuko vizuri mfukoni.
Sijui unaelewana. Hiyo gari kwanza ushakutana na Haji Sunday Manara. Hiyo gari unatembelea ushawahi kuiona? V8 ya serikali ile. Mimi nikutana naye siku Yanga alikuwa anatoka sijui wapi, nikutana naye uwanja ndege, mimi mwenyewe alinipa 50,000.
Kwa hiyo atembelee IST yule kama ile Alikamwe.
Ese ya nini kwanza? Nakwambia anatembelea V8, yani ukipiga ufunguo pam, yani ile brrr, yani lita 20 imenyonya.
Kwa hiyo unataka kusema sasa kwamba Alikamwe ambaye ana ile IST yake unataka kusemaje? Maana Alikamwe ana IST.
Mimi sijai kuiona. Mimi sijai kuiona.
Lakini unamuona mara nyingine anajitamba, mimi na IST yangu anatamba. Unataka kusema kwamba unataka kusemaje?
Sasa hiyo na kuhusu AIC, mimi namzungumzia mwamba. Yule mwamba Haji Sande.
Tunasema kwamba uwe msemaji wa klabu kubwa kama Yanga, uwe umejipata kama rais wa Marekani.
Na ndio maana nimekwambia hivi. Umoja nani Marekani kule, rais anavyotaka kumteua awe balozi awe nani, kwanza anaangalia akaunti yake ipoje, alafu anaangalia hata gari unayotembelea kwanza ina thamani ya kiasi gani. Kwa Haji Sunday Manara kwanza mdomoni kajaliwa, kifedha kajaliwa, Kifedha yule mwamba kwanza ni hatari, anatisha kama upupu kama njaa. Na ndo maana mimi naangalia sasa hivi kile kifungo nywi sio kinaitwa kile kinakwenda kuisha muda gani? Kwa hiyo nimesimama hapa Battle to Battle, Battle TV. Namwomba Rais wa TFF Zakaria, naomba amwachie Haji Sunday Manara arudi pale Yanga ili wana Yanga tupate burudani, na nina uhakika kabisa kama angekuwepo Haji Manara kwa raha hizi tunazopiga hizi sasa hivi, baba we, ingekuwa ni hatari.
Wewe unataka arudi kama nani pale Yanga?
Afisa habari, kwani mara kwanza kwani
Sasa na Alikamwe naye atakuwa unamweka wapi?
Yanga ni kubwa na ina vitengo vingi. Anaweza katafuta hata kitengo chochote. Pale Yanga kuna kitengo cha usemaji, kuna uhamasishaji, kuna unaweza ukawa hata mwandishi. Kwani kipindi kile mbona kipindi kile mimi nakuhesabia? Kulikuwa kuna Haji Manara, kulikuwa kuna Alikamwe, kulikuwa kuna Bumbuli, uongo, kulikuwa kuna mzee wa Wape Salam. Unamkumbuka huyu mwamba huyu? Lugazi. Mbona alikuwepo wanne na wote kila mmoja alipewa kitengo chake pale. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa hivi Yanga ile haina mhamasishaji ni Jimmy Kindoki. Alafu afisa habari si Alikamwe. Sasa kuna pungufu wa watu wangapi hapa? Watu wawili. Si ndio hivyo? Sasa uongozi wa Yanga atakaporejea yule mwamba wataangalia aidha huyu Alikamwe kama sijui atakuwa kashamaliza muda wake, sijui itakuwa bado, sijaelewa kifungo, maana shida ipo kwenye kifungo. Sasa kwenye kifungo hiki sijaelewa anamaliza lini. Ila atakaporudi naomba uongozi wa Yanga yule mwamba, bwana wamgee cheo ambao cha afisa habari. Yule mwamba ni hatari. Mimi mwenyewe namkubali.
Unataka kwamba Alikamwe kama Manara akifunguliwa Alikamwe ampishe Manara pale. Unadhani Alikamwe hatoshi zidi ya Manara?
Alikamwe
Yaani Kamwe hatoshi kwa Manara?
Ukiangalia mimi nakwenda kwenye ufighter, kwenye yale maneno ambayo yule mwamba anatisha yule. Kwa hiyo sasa wataangalia, unajua haya mambo ya usemaji au kuteua viongozi ndio waga na husika. Sasa wataangalia sasa hivi katika kuelekea 2024 25 nani awe afisa habari na nani awe mhamasishaji. Sijui tunaelewana sasa. Unajua kuna hamasa ya klabu, alafu kuna hamasa ya wanachama na mashabiki. Sasa nikiangalia Jimmy Kindoki kapewa hamasa ya mashabiki na pamoja na wanachama, si ndio hivyo? Ila hamasa ya kuwa hamasa ya klabu hiki kitengo hakina mwenyewe. Sasa atakaporudi nani yule Haji Sunday Manara, muite fighter. Naomba sasa uongozi wa Yanga utaangalia sasa kama yule mwamba atasema, yule mwamba kwanza mimi namkubali ujue jamani, Haji Manara mimi namkubali yule mwamba ni hatari fighter yule. Wataangalia sasa kama rafiki yangu Alikamwe atamwengua atamweka mgongoni mwa Alikamwe, nitapiga makofi. Kama watasema Alikamwe maliza muda wako afu mwamba aje kuwa afisa habari afu mtoto wetu akutafutia kitengo, hiyo nitapiga makofi. Ila akisema Alikamwe bado kuwa afisa habari alafu Haji Sunday Manara awe mhamasishaji, nitakubali. Lakini nikiangalia kama Haji Sunday Manara atarudi hata kamgea cheo kile cha uhamasishaji, nakubali kabisa Alikamwe anakwenda kufunikwa. Yule mwamba ni hatari kaka. Nani asimjue? Wakati yupo kule Simba kule, huku mashabiki wa Yanga tulikuwa tunateseka. Yule mwamba ni hatari. Na wakati ametoka kule Simba, alipokuja huko Yanga, nani alimpinga mashabiki wa Yanga? Na wakati kipindi kile yupo kule, tulikuwa tunasema Haji Manara, tulikuwa tunambiza yule Haji Manara, tulikuwa tumtaki hata kumsikia. Lakini alipokuja huku, kila mmoja tulipiga makofi, tulipiga makofi, tulipiga makofi. Dada mwamba huyu hapa, mwamba huyu.
Lakini kazi yanayofanya Kamwe si kazi ya wananchi mnaifurahia pia?
Nimekwambia hivi, unajua kila mmoja katika dunia hii, kila mmoja na upeo wake. Haji Manara yule mwamba kwanza azunguki na spika. Hilo la kwanza. Yeye anaita confidence, wanaita press conference ya waandishi wa habari. Yule mwamba hazunguki na kispika kama kina yule msemaji wa watoto wa Muni nani yule? Ame. Unamwonaga anavyoteseka na kispika. Miaka ya nyuma, nikivuta nyuma huko, wakiwepo kina Bumbuli pamoja na yule sasa hivi mkuu wa mkoa wa nani Arusha huko nani alikuwaga nani yule? Nani alikuwaga nani? Jalimulo. Kuna mtu alikuwa anazunguka na kispika. Mambo tumekuja kuyaona hizi zama za sasa hivi za kina Ame na kina Alikamwe. Lakini yule Haji Manara mimi nakuhakikishia atakavyorudi hutosikia watu tunaenda door to door.
Kwa hiyo unamkubali kweli kweli mzee wa Utopolo.
Ai jamani, sio ni muongo jamani. Nisiwe mimi naumba mbamba. Ya unajua kipenzi cha msema kweli ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na malaika pia. Mimi Haji Manara nakwambia huwaga natamani kesho kesho kutwa arejee Yanga. Kwani wewe muulize shabiki yote wa Yanga, kuna mtu anampinga Haji Manara? Kuna mtu anampinga?
Hakuna anayempinga. Hata watoto wa Mudi wenyewe watamani arudi kule, kwa sababu kama angerudi huku, kama tarudi watoto wa Mudi wanahama nchi hii. Maneno, ana maneno ya fedhuli, ana maneno ya kejeli yenye chuki ndani yake. Haji Sunday Manara, asiyemkubali Haji Manara ni nani? Kwanza yule mwamba kama nilivyokueleza, kwanza kifedha anajiweza, mdomoni anajiweza, hiyo gari anaotembelea. Mimi nilikutana naye uwanja wa ndege nilimuogopa. Fight, bwana wale Yanga wale. Yanga wale mambo hayo anga.
Ndege Yanga.
Kwa sababu kuelekea kesho nasikia hata anga hii ya Tanzania hii itakuwa bize kwa ajili ya ndege za Yanga tu. Ndege za kijeshi zitakuwa, yani wanaosafiri kutoka nje kwenda nje au wanaotoka nje kuja Tanzania, siku ya kesho atupishe anga itakuwa na shughuli maalum kwa ajili ya shughuli ya Yanga. Kama ilivyokuwa tunataka tuigeuze Tanzania kuwa New York City. Ndege za kijeshi lazima zitatawala anga yote. Ndio maana nimekwambia hii Yanga ni hatari. Ndio maana watoto wa Mudi wamekimbia. Sisi tunatisha kama upupu.
Bwana, neno la mwisho la kumalizia kuelekea fainali ya kombe la FA pale Zanzibar dhidi ya Azam. Moja kati ya mechi ngumu kwelikweli, walitoka kukufunga hapa kwa Mkapa. Unaenda tena kwenye fainali dhidi yao tena kule ambako Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto nyumbani kwao. Utatoboa?
Yeah, unaambia kwamba mwali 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 mwana kulitafuta mwana kulipata. Nasema mnamo tarehe 2 tena nikiwa kama rais wote Tanzania, bwana, kupitia Battle to Battle niwaambie wakazi wa Zanzibar, rais wote Tanzania nitakuwepo kule Zanzibar, navuka maboti na kwenda kule. Lengo ni kwamba tunataka tukamuulize mfunga madishi aka mfunga nini muuza ukwaji huyu Azam. Nataka nikamuulize mnamo tulivyokutana kwenye ligi kuu hapa Benjamin Mkapa, nataka nikamuulize pointi 3 alijibeba jibeba. Nyenye mashahidi, alitupiga chuma 2 akaondoka na pointi 3 muhimu na akatuumizia wachezaji kama wawili watatu wanne. Mmoja alitumizia Master Pacome Zouzoua, akatuumizia na yao yao jeshi. Sasa Azam huyu aliopiga alafu 200 hapa Benjamin Mkapa kutumizia wachezaji, sasa unaambia ili chocho wapitagi, sasa tunaona anaenda kukatiza tena. Katika mtu ambaye nilikuwa namhitaji kwenye fainali hizi, aidha mtoto wa Mudi ama Azam. Mtoto wa Mudi mimi najua nitamkamata tu. Ila Azam huyu kajichanganya sasa. Nimeona kaingia kwenye fainali za FA. Sasa tukutane Zanzibar pale uwanja ule wa Sheikh Amani, Amani kule Zanzibar. Hakika Azam kipigo anachokwenda kumdondoshea pila kifuru vumbi pila winome pila baba mkanya mwanao. Bana nataka kwenda kumuuliza pointi 3 alizibebaje Benjamin Mkapa. Huyu ukisikia kwamba mwana kulitafuta, mwana kulipata. Akina Allen Limo, akina Ali Sante Mayala, akina Benedicto Loto, akina Leonard Luzio, David Wakili wanasema Zanzibar finest. Lazima uende rais wa hehe wote Tanzania. Nasema Azam atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Lazima akae.
Bwana, shukrani sana. Ni story nilikuwa nikipiga na mzee wa Utopolo. Mimi niseme kwamba asante sana. Bwana, umesikia ndugu zako wanakuambia muongo kule.
Walo sio kesho mkipatia umeme.